Kwa utulivu. Maana Mtume anasema da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Katika hukumu za amali, lile ambalo unashaka nalo, huna ujuzi nalo, liwache, hutolifanya vizuri. Fanya lile ambalo halina shaka na wewe, unalielewa, una uhakika nalo. Hasa kama huyu kasoma hivi ndo sawa, mwache afanye. Maana mko mmekutana kwenye shahada mbili, si mnafanya hilo kwa ajili ya Allah, sawa, na afanye. Na wewe umesoma vinginevyo. Sasa nyinyi mtakutana huko mbele, mnayo nafasi ya kukaa mkazungumza mkajadili tofauti yenu, kwa sababu munazo common point of references. Kitabu chenu kimoja, huyo Mungu wenu mmoja mliyemwamini, mtume aliyemtuma mmoja, mtakosaje cha kuongea mpaka mkawafikiana na mwahala mwa kuchukua vyanzo vya tofauti zenu mumo? Kwa hiyo kutofautiana na kutengana na kupigana vita isiwe amuzi la kwanza. Kwanza shikamaneni, alafu mkishashikamana mtajadili difference zenu na lazima mtapata ufumbuzi. Wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Jambo lolote ikiwa mko kwelini kwenye dini yenu, mutakalo khitilafiana kwalo, lazima hukumu yake kwa Allah ipo, hamwezi kukosa. Lakini tunatengenezeana mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe, alafu tunaanza kupigana vita. Kwa kila mmoja anabinafsisha hiyo pepo, kama wanavyosema Mayahudi, nahnu abnaullah wa ahibau, sisi ndo watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Kwa hiyo kila mtu akishakuwa akapata alichokipata, anajihalalishia pepo kuwa ni yake yeye, na wengine wote anawapiga marufuku yeye mtu. Kwa hiyo mtu mwema atakapofanya hayo mema, thumma kana minalladhina amanu, naye awe ni miongoni mwa walioamini, aende nao pamoja. Watawasau bilhaq, watawasau bisabri, watawasau bilmarhama, ashirikiane na wale wenye kuhusiana subira, ashirikiane na watu wenye kuhusiana kuoneana huruma, wawe pamoja. Watasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, na shikamaneni nyote na kamba hii ya Mungu, kamba moja tu, wala msifarikiane. Maagizo ya kitabu chenu yako hivi. Tofauti za kutiana kwenye ukafiri hizi zinapoteza quality ya Uislamu wenu. Wanaofanya mambo mema yale magumu, ili mambo yao mema yawafae yakubalike, wawe wamoja kwenye dini yao, washikamane kwa kuhusiana, kushikamana na dini, na wahusiane subira na kuoneana huruma. Ulaika ashabul maimana, wenye sifa hizi ni hawa tu ndio watakaokuwa watu wa upande wa kuliani, watu waliofaulu. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo kuhusiana subira, tumesema subira hujengeka kwa mambo manne. Kwanza, asabru ala taati, ni watu kuhusiana kuwa na ustahimilivu, ujasiri wa kujilazimisha kuwa watiifu. Yale yaliyoagizwa yote wahusiane, jamani, tuyatekeleze, haya ni majukumu ya wajibu kwetu. Wahusiane, wapigane kampeni, waende pamoja, wahakikishe maagizo yanafanya kazi, yanatekelezwa. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Sifa ya watu wazuri, sifa ya watu walionyooka, wanakuwa ni wamoja, wanashikamana pamoja. Kwa hiyo kwanza wahusiane na wasia. Tunaambiwa ni aqwa min al-amri. Neno wasia ina nguvu zaidi kuliko amri, kuliko command. Kwa hiyo tupigane kampeni, tuhamasishane, tuondoshe tofauti zetu ndogo ndogo hizi za matawi matawi, tushikamane kwenye mashina, alafu hizi tofauti zetu tutazijadili kwa dalili na hoja. Na ukipata dalili ya kutosheleza usiwe mbishi, kubali ukweli tu, hata kama siku nyingi ushasema vingine au ushawaambia watu vingine, kubali ukweli wakati hoja ipo kwenye kitabu, sunna na vitu vinavyotegemewa. Kwa hiyo la kwanza linalojenga subira ni watu kujilazimisha kuwa watiifu, kutekeleza maagizo. La pili ni watu kujilazimisha kuacha yaliyokatazwa. Maana tofauti kutekeleza amri uliloamrishwa na kuacha lililokatazwa. Lililoamrishwa ni jema, halikugharimu kitu, lakini ni gumu tu kutekeleza. Maana mwenyewe unalipima, wasema hili ndiyo kasema, lakini gumu mbona. Lakini kukatazwa lililokatazwa wewe unalipenda, huku ndo lishakatazwa.
Pia utajinyonga, kwa nini nkatazwe jambo hili la kawaida nishalizoea? Lakini lazima mshikamane pamoja katika kustahamili kuyakataa yale ambayo yamekatazwa, japo kwenu yanapendeza, mshayazoea, yamefanywa na wazee wenu, hayatakiwi, yawachwe. Hilo ni la pili, kuacha yaliyokatazwa. La tatu linalojenga subira, asabru ala almasaibi, ni watu wawe na ustahamilivu juu ya yale matukio yanayowasibu bila ya ridhaa zao na hawayapendi. Yanaweza yakakufika mambo mengi hupendi, lakini huna jinsi na kukufika. Kila mtu anapenda awe na afya siku zote mzima, lakini Allah akakukadiria siku nyingine atakupa maradhi. Haya ni masaib, yamekusibu, hukuyataka, huyapendi, lakini kuna muamuzi aliyekumiliki wewe. Kila mtu anapenda awe na maisha mazuri, awe na uchumi mkubwa, lakini anaweza akakupa kwanza mali alafu ukafilisika. Hilo litakuwa ni tukio usilolipenda, lakini limekufika. Vipi utachukulia hatua gani jambo hilo? Usubiri, kwa maana likikusibu lolote la kukusibu katika misiba, usichukue hatua za kukufuru au kushirikisha. Ndo subira yenyewe, sio kwamba ukae tu uvumilie. Hapana, changamka, fanya kazi, jitahidi, lakini utaratibu utakaotumia kulikabili hilo lililokusibu uwe ni utaratibu ulioridhiwa, ulokubalika. Hiyo ni subira vile vile. La tatu hilo. Na la nne linalojenga subira ni kustahamiliana watu wenyewe kwa wenyewe kwenye tabia zao mbaya. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu waabudu rabbakum la'allakum tuflihun. Vumilianeni. Kila mmoja kati yetu, kama tulivyotofautiana sura, tunatofautiana tabia. Maagizo yanakuja, shikamaneni, sameheaneni, patanisheni ndugu zenu wakigombana. We ukipatanishwa hukubali, umekoswa samehe hutaki. We unamfuata nani sasa? Sasa ili uwe na subira lazima ukubali maagizo ya kitabu linapohitajika la kufanyiwa kazi katika maagizo ya kitabu, na wewe kama ni muumini unapaswa na kulikubali. Kama haya watu watayaelewa, wataenda vizuri. Kwa hiyo haya ndiyo yanayowafanya watu wahesabike wako upande wa kuliani. Ulaika ashabul maimana, hao ndo watu wazuri, wamefaulu, wateule, wako upande wa kuliani. Sio mchezo kuyaweza haya. Walladhina kafaru biayatina, na wale watu wote ambao aya zetu hizi vile zinavyowaelekeza wanakataa, wamezikufuru. Ulaika ashabul mash'ama, hao ndo watu wa kushotoni. Alaihim narun musada, juu yao patakuwa na moto uliofungiwa. Wenyewe walichukua madaraka mikononi, wakajipa uhuru, wakajikomboa kutokana na utumwa. Hawakutaka kuwa watumwa hata wa bwana wao aliyewaumba. Walijisikia wako huru kufanya walitakalo. Kwa hiyo kile walichoagizwa hawakutekeleza, walichokatazwa ndicho walichokipenda. Nasaha walizopewa, shikamaneni, sameheaneni, kuweni pamoja, hawakukubaliana nazo. Waambiweje tena? Hao ndo watu wa kushotoni. Watu wa motoni watatiwa kwenye moto ambao umefungiwa juu yake. Kwa hiyo maelekezo ya kitabu yanawataka walioamini waonekanwe wanayafanyia kazi. Lakini ndo kwanza wanauliza hicho kiama kiko lini? Kiko lini? Huwa alladhi anshaakum waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata qalilan ma tashkurun. Allah ndo aliyekuvumbueni akakuwekeni hapa mnapopapenda, mnapofanya mnayoyataka, na akakuwekeni hapa kukujaribuni tu kwa muda mdogo sana. Ndio ile iktihamu, kwamba muda wa kuja kwako duniani mpaka ukaondoka si lolote si chochote, ni muda mdogo sana ambao huu ndo uutumie ukavune maisha ya milele yasiokuwa na mwisho. Muda huu ukiulinganisha na huko kusiko na mwisho is nothing, hamna kitu. Tumia kipindi hichi kidogo ufanye kitu, ukienda kule angalau uonekane nini umefanya. Lakini falaktahama alaqaba, hataki kupita kwenye njia ya mkato kwa muda mfupi tu akafanya mambo ende akatunzwe avune maisha ya kudumu, hataki. Anshaakum, kakuvumbueni yeye. Wajaala lakum sam'a, kakufanyeni wema mnasikia nyinyi. Wala absara, kakupeni na macho munaona.
Wal afida, kakupeni na nyoyo mnazingatia. Qalilan ma tashkurun, wachache sana mnaoshukuru. Huwa alladhi dharaakum fil ardi, yeye ndo aliyekusambazeni katika ardhi. Mko wengi sasa, makabila, lugha, rangi, tamaduni mbalimbali, lakini mnatoka mahala pamoja. Kakuenezeni, mmekuwa wengi. Wa ilaihi tuhsharun, na kwake mtakusanywa siku moja. Leo mko hapa, huyu wa Morogoro, huyu wa Zanzibari, huyu wa Ulaya, huyu wapi, lakini kuna siku nyote mnakutana kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Hii ndiyo tafsiri ya hiyo aya 24, na inshallah tutakuja kuendelea na aya ifuatayo katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Kwa hiyo Allah atukirimu uwezo wa kufahamu na pia atupe uwezo wa kuyatekeleza yale tunayoyafahamu, na atukirimu uwezo wa kujua mabaya yenye shari na sisi, atupe na uwezo wa kuyawacha. Kuwepo kwetu duniani ajalie ndiyo sababu ya kufanya maslahi kwa viumbe wake, aondoe roho zetu muda ukiisha, hali ya kuwa karidhika nasi, na huko kwenye mkusanyiko mkubwa akatuweke kwenye makundi ya waja wake waliokuwa wema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna min ibadika salihin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hadina almuhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wan nabiyyina bir risala wa matu ala dhalik. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal baradi wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi. Rabbana sallim al-hujjaj wal ummara ila baytika al-haram waz-za'irina qabra nabiyyika Muhammadin.